Naam mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuchambua swala zima ambalo amelizungumza Harmonize bwana. Hili swala lilianza kama masiala, lilianza na kikohozi.
Bwana, kikohozi ndio saini kubwa ya msanii Harmonize. Yaani ukisikia ile anakohoa basi ujue huo ni Konde Boy Tembo.
Ko, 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 yao yao.
Bwana, ukisikia hivyo ujue ni mtu mzima Harmonize, Tembo, Jeshi, Bakhresa na majina mengi ambayo mtu mzima Konde Boy analo. Lakini ni kubwa kuliko ni kuhusu hii issue ambayo inatokea kwa upande mzima wa Harmonize. Tunazungumzia hapa Tembo Cigarette. Hii ni kubwa kuliko Tembo Cigarette.
Yaani hii bwana ilikuwa kama masiala, watu walikuwa wanaona kama vile masiala masiala na nini, lakini sasa hivi tunaona kwamba hili swala linaanza kuwa serious bwana.
Kwa sababu gani? Mtu mzima Harmonize bwana ameshatoa hadi chapisho ya jinsi ya muonekano wa sigara zake zitavyokuwa, na sigara zake zitakuwa zinaitwaje.
Ndio.
Yani ni hivyo, yani inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amejizatiti kabisa kufanya hii issue ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii. Ndio
Yeah. So Harmonize bwana ameamua afanye maamuzi ya kuanzisha biashara ya kuuza au ya kusambaza, kuproduce, kuchakata bwana sigara kutoka kwenye tumbaku kuwa sigara, na tunafahamu kwamba sigara bwana watumiaji ni wengi sana.
bwana, ukizungumzia starehe ambayo vijana wengi wamekuwa wakifanya, basi hii ya uvutaji wa sigara ni moja kati ya sigara ni ya starehe ambazo vijana wengi wamekuwa wakitumia. Kwa hiyo hebu piga mahesabu kwamba Tanzania kuna vijana wangapi na sigara wanaotumia sigara, kwa hiyo utagundua kwamba ni plani ambayo mtu mzima Harmonize amelenga mule mule.
Wanaotumia sigara.
Yani kama jambo hili likifanikiwa, basi tunazungumzia Harmonize bilionea.
Bilionea. Na sigara bwana siku hizi wanavuta mpaka watoto wa kike bwana.
Sigara sasa hivi si tumbako tu. Tumbako kwa wazee wetu walikuwa wanatumia zamani, wakishalima mashamba huko, wamekaa kwenye miti wanavuta kwa ajili ya tu ya ku refresh tu mwili, lakini kwa ajili ya kutuliza akili pia vile vile. Lakini sasa tunaona wazi kabisa kwamba sasa hivi bwana imekuwa ni kama starehe sasa. Sio tu kufanya mwili upumzike, lakini ni kama starehe kwa watu wa Kitanzania na baadhi ya nchi tofauti tofauti, nchi zenye baridi, wamekuwa wakitumia sigara mara kwa mara kwa ajili ya kupasha mapafu moto. Ndio.
Yeah, so kama Harmonize bwana anataka kufanya hili swala bwana, mimi naona kwamba asifanye masiala bwana. Hii ni opportunity ambayo inaonekana kwamba inaweza ikamsababisha yeye na timu yake kwa ujumla kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine kabisa kiuchumi bwana.
Kwa sababu wanakuambia kwamba huyu ni mtu mkubwa. Kwa akitoa Tembo Cigarette ama jina tu la sigara hiyo itaitwaje, na akiwa yeye ndo mdhamini mkubwa ama akiwa yeye ndo sponsor mkubwa wa jambo hilo, basi moja kwa moja jambo hilo litakuwa ni la kubwa kwa kufanikiwa, yani yeye atakuwa ni balaa.
Kufanikiwa.
So, unaangalia tu upande wa pili unavyofanya, ni vile vile tu, ni vile vile ndio.
Hivi. Hivi hapa Tanzania bwana kuna kiwanda cha sigara ambazo zinazalishwa hapa hapa Tanzania na kuuzwa hapa hapa kweli?
Ndio kipo mitaa ya Gongo la Mboto kule.
Sigara.
Inazungumzia sigara. Wana produce kule kule, tumbaku zinalimwa hapa hapa, watu hapa hapa wanatengeneza hapa. Kuna sigara zinaitwa Master CM na zingine zingine tofauti tofauti, sijui nini. Kwa hiyo utajua tu kwamba ni hapa hapa katika jiji hili la Dar es Salaam kuna sehemu panaitwa Gongo la Mboto, kituo kinaitwa Sigara. Hapo moja kwa moja ukipita basi hapo utasikia harufu ya tumbaku tu mwanzo mwisho, tumbaku tu. Unatoka leo.
Basi hapa Harmonize bwana, hii ni fursa ya maana sana, yani akiliachia ili swala liende, kwa kweli atakuwa amepiga teke gunia la fedha. Kwa sababu bwana, sigara kwa mtu ambaye ameshazoea kuvuta sigara kuacha kwanza inakuwa ni ngumu, na pia vile vile mtu ambaye ameshaanza kutumia sigara bwana, ni kitu ambacho yani ni cha muhimu, yani kama wewe unavyokunywa maji, basi na yeye kwake sigara ni very muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiwa anafanya biashara kama hii kwa wale watu, ni biashara nzuri sana kwa.
Wanakuambia sigara unauza kwa bei ndogo sana, ila watumiaji si wengi.
Ndio.
Kwa mapato ambayo unapata kupitia sigara ni makubwa mno, kwa sababu mtu anadharau 100, 200 anadharau. Sasa ukizikusanya ile 100, 200, 300 kwenye sigara moja, kwa watu kadhaa utapiga hatua kubwa mno mno, yani hatua kubwa mno.
Ndio.
Wanakuambia biashara ndogo ndogo hizi ndo zina faida.
Ni kweli kabisa.
Kama wewe kuuza nyanya na vitunguu ndo vina faida kuliko kuuza karanga, kwa sababu ni biashara ambazo mtu anadharau 100, 200, ni hivyo ndio.
Kuuza karanga. Sawa sawa. So Hii inaweza ikawa ni fursa nzuri, na yeye mwenyewe pia Harmonize bwana, nataka niwasomee hapa ujumbe ambao ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Harmonize bwana anatafuta mwekezaji bwana.
Hilo ni jambo la msingi kwa sababu ukizungumzia jambo kama hili ambalo analianzisha la Tembo Sigareti ni jambo kubwa. Kwa hiyo sidhani kama yeye mwenyewe atahitaji kuwekeza peke yake.
Ndio. Ndio.
Lazima atafute mwekezaji, waingie share, mapato atajua watavyogawana, asilimia 50 50 kwa 50, lakini mradi wao na share.
Ndio. Ndio.
Hawezi kumaliza jambo hili peke yake.
Na biashara peke yake. Biashara kubwa zote lazima kuwe na partnership au company fulani hivi. Ndio maana unasikia kwamba hii ni kampuni, maana yake wako wengi.
Ndio ukizungumza hata WCB, Wasafi FM, Wasafi TV, yote ni yale yale.
Sio ya Diamond peke yake.
Sio Diamond peke yake. Diamond pana asilimia zake na kuna watu wana asilimia zao wametulia nyuma wajifiche.
Sawa sawa.
Ila anatumia jina la Wasafi kwa sababu ni jina kama brand na jina kubwa.
Kama brand. Sawa sawa.
Vile vile tuna makampuni mbalimbali. Kampuni hata ya Tigo. Utazungumzia hata bwana nani ameingia juzi juzi tu hapa kwenye kampuni hiyo hiyo ya Tigo kwa asilimia kubwa sana katika uwekezaji wa kampuni hiyo ya Tigo. Ndio.
Sawa sawa. So Harmonize hapa bwana ameandika hapa. Kuna ujumbe hapa ameandika kwamba bwana, I need someone to put some serious investment. Let's do this together. There is no point of doing this alone. Akiwa anamaanisha kwamba anataka mtu afanye uwekezaji wa hali ya juu katika hili swala tulifanye pamoja, hakuna sababu ya hili swala kulifanya mimi peke yangu. I need big partnership. Kila mtu anajua kiasi gani mtaa unasubiri hii kitu kwa hamu. Ameandika hivyo kwamba anataka uwekezaji wa hali ya juu, ushirika wa hali ya juu, kwa sababu kila mtu anajua jinsi gani huko mtaani watu wanaisubiri hii. Akaandika hapa hashtag tembo, hashtag tembo sigareti, pure tobacco. Ameandika kwamba pure tobacco linalolimwa hapa hapa Tanzania. Haya sasa, matajiri changamkieni hii, sio mpaka mwingine, sio mpaka muingie, sio mpaka waingie wa China, sisi wenyewe tunaweza. Bei mtajipangia wenyewe. Wanangu, let's go, connection with my boss, jembe ni jembe, Mjerumani chopa, let's do this. Amewatagi kabisa hapa na matajiri wake, management yake, kwa ajili ya kama kuna tajiri mshua anataka kufanya hii business au kuingia katika partnership na Harmonize katika swala hili la kuuza sigara, basi awasiliane na mameneja wake, yani uongozi.
Bwana, kuna ujumbe, kwenye ujumbe huo nimegundua kuna vitu vikubwa kama viwili au vitatu. Cha kwanza kabisa amesema kwamba hii ni pure tobacco ambayo inalimwa hapa hapa Tanzania.
Inalimwa hapa hapa.
Kwa hiyo unagundua wazi kabisa kwamba anatoa vijana, anatoa ajira kwa vijana wa Tanzania na soko linaongezeka la tumbaku, na pia vile vile anatoa mchango mkubwa kwa serikali kwa sababu lazima atalipa kodi.
Ndio. Ni kweli. Soko linaongezeka la tumbaku. Ndio.
Ushaelewa? Lakini pia vile vile utagundua upande wa pili kwamba hii ni kwa ajili ya wauni ama ni kwa ajili ya vijana wengi watumiaji wa hii sigara wa hapa Tanzania.
Watumiaji.
Na pia vile vile kubwa kuliko amesema kwamba bei tunajipangia wenyewe. Sasa hii itakuwa inauzwa bei ya cheap, bei ya kawaida sana, ili mradi kila mtu na kila kijana aweze kupata sigara yake na avute Tembo cigarette.
Kwa hiyo itakuwa ni chipu ili kila mtu aipate.
Ndio.
So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau bwana, hebu waweke maoni bwana.
Weka maoni yako, tuambie unatoa maoni gani, ni swala gani ambalo unahisi kwamba Konde Boy akifanya hilo itakuwa mambo poa kabisa katika upande wake, na pia vile vile make sure una subscribe kwa.